Siku ya leo tena, rafiki yangu, popote ulipo, natambua ya kwamba unasubiria kwa hamu sana kusikia kwamba leo kuna ujumbe gani kwa ajili yako. Baada ya kurusha lile somo la mafungu mengi kuhusiana na uponyaji, somo lile limekuwa ni baraka kwa watu wengi sana, na maandiko yale ambayo yalisomwa siku ile, kwa wale ambao mlisikia lile somo, yameleta badiliko kwa watu wengi sana. Na kutokana na shuhuda ambazo tumeendelea kuzipokea, basi tukaona ni vizuri tuendelee tena siku hii ya leo katika sehemu nyingine muhimu ya mafungu au maandiko kwa ajili ya baraka za kiuchumi. Tunatambua kwamba Bwana ndiye ambaye anatoa baraka katika maisha yetu na si vinginevyo. Japo shetani anajidai ya kwamba ndiye anayefanya hivyo, lakini hata kama wakati mwingine akikupatia uchumi, ujue ya kwamba anakuja kuharibu hapo baadaye. Maana shetani akifanya hivyo, lengo lake ni ili aweze kukuangamiza na uweze kupotea kabisa. Lakini Mungu pekee ambaye anaweza kukupa baraka zilizo halali. Lakini kabla ya kusoma mafungu haya, nikukumbushe hili. Ikiwa tunaomba maombi yoyote ya baraka za kiuchumi kwa lengo la ubinafsi zaidi, hayo sio mapenzi ya Mungu. Mungu anahitaji unapobarikiwa, kile unachokipata, kwa kuwa pia ni cha kwake, amekupa yeye, kiweze kutumika kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Wewe ni mali yake na yeye ameamua kupatia mali, baraka za kiuchumi, basi zitumike kwa ajili ya utukufu wa jina lake, yaani kuwabariki wengine, kuibariki kazi yake na kueneza Injili. Hilo ndilo kusudio kubwa sana. Unapokumbwa na changamoto yote ya kiuchumi, rafiki yangu, mambo hayaendi, unaweza ukawaza ya kwamba labda utafute msaada mahala pengine. Usije ukafanya hivyo. Wote waliojaribu kutafuta msaada kwa shetani walionekana kana kwamba wanafanikiwa kwa muda, lakini mwisho wao ulikuwa ni mbaya sana. Wakati mwingine unaweza ukajaribu kuomba kwa ajili ya uchumi wako na maneno yako yanaisha. Lakini leo ninakupatia mfumo mwingine wa kuomba kwa habari ya uchumi wako. Ukiona mambo hayaendi na umeomba mambo hayaendi, hebu rejea katika Biblia yako maandiko ambayo leo nakwenda kukusomea. Kumbuka, nakukumbusha hili tena, utakapoona mkono wa Bwana katika mapato yoyote, katika baraka yoyote ya kiuchumi, kwa kiwango chochote, usisahau kuwa mkarimu na kuwa mwaminifu kwa Bwana kwa kutoa zaka na sadaka ili kazi ya Mungu isonge mbele, lakini pia kuwasaidia maskini, wajane na yatima. Kabla ya kusoma mafungu haya, hebu tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, maandiko haya tunapokwenda kuyasoma ambayo yamejaa baraka za kiuchumi, yakawe ni mbegu katika moyo wa msikilizaji, yakawe ni baraka katika biashara yake, yakawe ni mvua katika uchumi wake, na kila kilichofunga uchumi kiachie mara baada ya kusikia maneno haya, na Roho Mtakatifu akatawale, akamfundisha ukarimu na uaminifu kwako, maana unakwenda kumbariki. Kwa jina la Yesu, amina. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 fungu la 14. Waweza kutumia mafungu haya kama dua yako na kudai ahadi. Kumbukumbu la Torati 7:14 anasema, utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Baraka hii, msikilizaji, ni yako. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Baraka hii ni yako. Usije ukasahau yale masharti niliyosema mwanzoni, ni ya muhimu sana. Baraka hii ni yako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Torati 28:3. Torati 28 fungu la 4 anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Baraka hiyo. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 6, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 2, na baraka hizi zote ambazo tumesema hapo juu zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kumbuka masharti ya baraka hizi ni kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Rafiki yangu, ninakukumbusha, bila kuelewa uzito wa maandiko haya, bila kuelewa ya kwamba Bwana amejaza baraka katika Biblia, unaweza ukahangaika kutafuta baraka kwingine wakati ziko ndani ya neno la Mungu. Ezekieli 44 fungu la 30, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Sikia sehemu inayofuata sasa. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi, ili kuikalisha baraka juu ya nyumba yako. Ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Amekazania sana swala la ukarimu, hasa katika nyumba ya Bwana na kazi ya Mungu, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Wakorinto wa pili 9 fungu la 8, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Nairudia sana hii Wakorinto wa pili 9:8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema. Kumbe baraka ulionayo katika duka lako, kumbe baraka ambayo unaihitaji kwa ajili ya shamba, baraka unayohitaji kwa ajili ya mali zako zote, kumbe hata unanisikiliza ambaye tayari Bwana amekubariki kiuchumi, kumbe ni neema. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema, kumbe ni neema. Anasema kwa wingi. Kwa nini nakupa neema kwa wingi Bwana? Fungu la 8 ile ile Wakorinto wa pili 9 anajibu, anasema ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Ili kuendelea kutunza hiyo baraka ambayo Bwana anakwenda kupatia, endelea kutenda tendo jema. Tendo jema ni nini ambalo limesemwa hapa? Ukiangalia sura nzima wa Korinto wa pili, sura ile ya 9, anaongelea habari ya kuwa mkarimu, kuwakarimu wengine, kuunga mkono kazi ya Mungu, matoleo katika kanisa lako, kusaidia yatima, kusaidia wajane kwa ujumla wake. Anasema mkiwa na riziki za kila namna Siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Rafiki yangu, na habari njema kwako. Ahadi hizi ambazo tumezisoma ni zako wewe. Usije ukasahau ya kwamba hakuna ahadi isiyo na masharti. Masharti ni kuisikiliza sauti ya Bwana. Nami nakuombea wewe ambaye unasikiliza sasa ya kwamba Bwana akakubarikie baraka hizi zikakuandame kila ulipo, mikosi, balaa zote zitoweke kwa jina la Yesu Kristo. Kwako pasizaliwe mapooza tena, bali baraka zikaandamane nawe, na katika kila kufanikiwa kwako ukamtukuze Bwana, maana ni neema itendayo haya. Mungu akufanyie hivi na kuzidi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.